Alhamdulillah, angeniua yule, maana mtu si mtu, jini si msukule.
Sasa hivi ukipita kwenye mitandao ya kijamii utaona watu wanawananga maex zao kwa maneno machafu, wengine wanatukana kabisa matusi, wengine wana wakejeli na kuwaita majina mengi yasiyofaa. Kwa hiyo Ma-Ex tunapitia wakati mgumu sana, hasa hasa mara baada pia ya Diamond Platnumz pamoja na Barnaba kuachia ngoma yao hii itwayo Salama. Ni ngoma ambayo imefanya sisi Ma-Ex tuzidi kunangwa, kutolewa lugha ambazo hazifai, kutukanwa, matusi mazito mazito na maneno mengine mengi sana ya kejeli. So Ma-Ex tuna shida jamani, sio hawa tu, wasanii wengi siku hizi wanaachia ngoma wakiwananga Ma-Ex zao, na wanaotupa shida ni sisi Ma-Ex. Unajua kila mtu ni ex wa mtu, usijisaulishe. So wakati unamnanga ex wako, jua hata ex wako pia anakunanga hivyo hivyo, jino kwa jino. Mimi mfano kama nina namba ya ex wangu akiposti status wimbo huu wa Salama wa kwake Barnaba akiwa na Diamond Platnumz, eti uwe kama ujumbe kwangu mimi nione, na mimi nafanya the same, na mimi nitaposti ili aone. Kwa hiyo jino kwa jino, kila mtu ni ex wa mtu. Msijisaulishe mkawa mnatunanga tu, kisa sisi tumetulia wengine. So ladies and gentlemen, brothers and sisters, mabibi na mabwana, nilihitaji kujuza kwamba ngoma ya Salama kutoka kwake Barnaba akiwa na Diamond Platnumz imetoka rasmi. Bonge moja la ngoma, ngoma fulani hivi yenye maadhi ya muziki wetu huu wa Bongo Flava, ngoma ambayo ina melody kali, ina ujumbe mzuri, lakini pia at the same time utunzi wake umetukuka. Kama umepata nafasi ya kuisikiliza Salama ya kwake Barnaba akiwa na Diamond Platnumz, niambie umeuonaje mzigo? Unaipa asilimia ngapi ngoma? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Mr. MIDDL middlesimba, that's my name. Bye bye till the next time.